Hii ni JJM Media Production. Tunakwenda kuendelea na somo letu la tatu kwenye mwendelezo wetu wa mixing. Baada ya kumaliza hii sehemu yote ikawa ina saundi kama hivi. Kama umekosa masomo sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, basi inabidi urudi nyuma utafute video zenye masomo yaliyopita. JJM Media Production. Na pia kama ni mara yako ya kwanza, subscribe ili upate mwendelezo kwa wakati pindi yanapotoka masomo mengine mahali hapa. Tutakwenda kuendelea na solo yetu, tuangalie jinsi ya kwenda kuweka effect. Hizi ni effects. Sasa tunaenda kuweka effects kwa ajili ya kupata ladha ya hii sauti yetu. Kwanza tutaisikiliza ikiwa tupu, then tutakwenda kuiwekea effect.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye maombi.
Kwa kama ulivyoweza kusikia, sasa hapa tutakwenda kuiwekea effects. Sasa hapa cha kufanya, kwanza nitakwenda kumalizia kwenye swala la pitch correction. Nita double click sauti yangu kama hivi, itakuja kuleta ili eneo hapa, then nitakuja kufungua hapa kwenye Vari Audio, kisha nitakuja kufungua kwenye edit Vari Audio kwa ajili ya kumalizia correction zangu. Kisha nitakuja kushuka sehemu ya chini kabisa huku kwenye scale ni C major, wimbo wangu pia kwenye C major, so nita quantize hapa, then nita play kuisikiliza pamoja na beat, nione kama kuna makosa niweze kurekebisha.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye maombi asikia, lakini
Okay, kuna baadhi ya vipengele nimesikia kama sauti yangu imecheza kidogo. Sasa nataka niangalie kama kuna uwezekano nikaweka sawa. Nitakwenda kuzizoom hizi. Kwenye kuzoom ni kutumia H, ile H.
kwetu ni rafiki,
Ni rafiki, sitaka hii. Hapa nitakwenda kucheza na ile eneo.
Kwetu ni rafiki,
Kwetu ni raha, kwetu ni raha,
kwetu ni rafiki,
ni rafiki, ni raha.
kwetu ni rafiki,
Ya, hapo itakuwa sawa. Sasa ukiona kama unasogeza hivi na kukatalia narudi, toa hichi kialama hapa ili uweze kusogeza unavyotaka.
kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye maombi asikia,
Asikia. Sasa hapa kwenye asikia hapa,
Tukiomba kwa babaye maombi asikia, asikia,
hapa kuna kitu nataka nirekebishe kidogo, na nitakwenda kuangalia.
asikia,
Asikia. Ah, ngoja tuone.
asikia,
Ah, ah.
asikia,
Nagoma kwa manake
asikia,
asikia. Ngoja tuone kuna kitu nakitaka nikie.
asikia,
Ya.
asikia,
So asikia. Ya.
asikia, lakini
Ya, kwa hiyo unaweza kurekebisha, unakuta makosa ni machache, kama mwimbaji wako anaimba vizuri, utapata kitu kama hicho.
Asikia, lakini
Mpaka hapo nitakuwa nimemaliza. Then nitakwenda kwenye kipengele cha unapotaka kutoa ili duwasha hapa, utakuja ku place hapa, tarudi. Then hapa tutakwenda kutengeneza effects channel. Effects channel tunatengenezaje? Tunakuja chini huku, tuna eneo hili, uta right click, then utakwenda kwenye add effect channel. Ya, kuja mpaka hapa utaadi tu. Baada ya kuadd sasa hapa tutakwenda kuisendi, kuja kwenye tutaisendi kwenye effects yetu hapa, then tutawasha hapa. Baada ya hapo tutarudi huku chini kwenye effects yetu, tutakuja kwenye effect na yenyewe tutaingia ndani, tutapanga vitu vyake, na maana ile sauti kule itatoka kule itakuja itapita hapa. Tutaweka sasa effect zetu hapa.
Asikia,
Unaona sauti na play hapo bila kuwa na shida yoyote. Sasa tutakwenda kutia kitu hapa. Tutatia kitu kinaitwa H delay, H delay, H delay hii hapa tutatumia H delay mono hii. Kiplay utaisikia kama hivi.
Asikia, asikia,
Moja. Tutaenda kuiwasha hapa kwa sababu huku juu tuliweka solo ili zile sauti za chini zisiweze kuplay. Kwa tutaenda kuiweka na yenyewe kwenye solo hapa ili iende kufanya kazi ya kusikika.
asikia, lakini
Ya, tutakwenda kupunguza umwangu hiyo. Tutapunguza mpaka hapa. Then huku nitakwenda kuipunguza pia mpaka hapa.
asikia, lakini
Kama nimeidouble fulani hivi. Sasa hapa lengo langu mimi sio kupata effect ya delay. Hii ni delay lakini nakwenda kuitumia kwenye matumizi ya kufanya kitu kinaitwa reverbs. Sasa hii reverbs natumia na delay kwa nini? Nachanganya plug mbili then napata kitu kimoja ambacho nakihitaji mimi. Kwa hiyo nisikize kwa makini. Hapa sitengenezi delay ila natengeneza effect ambayo italeta kaji umwangwe fulani hivi. Amazing sana.
maombi asikia,
Okay, nitakwenda kufunga hii analogy, nitaifunga off. Then nitapandisha kidogo hapa. Okay, baada hapo ita sound hivi.
maombi asikia,
Kama kuna kakitu fulani kameingia. Then baada ya hapo nitakuja kuweka reverbs, reverbs, R reverbs, reverbs nitaitumia hii mono to stereo. Baada ya hapo sasa nitakuja kuseti, ukipiga ni hivi.
maombi asikia,
Ya, sasa hapa ndo nitakuja kuiseti hii. Ina namna mbili ya kuseti. Kwanza ina vipimo kulingana na beat au BPM za wimbo wangu. Sasa kabla hatujaenda kwenye vipimo, kwanza hapa tunataka tujifunze kuelewa vipimo. Siku nyingine unaweza ukawa huwezi kufanya, sasa itakupa tabu. Kwa hiyo tuelewe kwanza ninachokifanya hapa, unaweza ukafanya kwako, hichi kitakuwa ni kitu kizuri. Nitaenda kuiweka hivi, nitavuta hapa hapa kwenye hell, tunaweza kubadilisha tukatumia church, then tutashusha hii reverb, tutaipunguza, then tutaisogeza huku ili ipokee kwa uchelewaji fulani hivi. Then huku nitapandisha, huku nitaishusha mpaka hapa kwenye kona hii. Kwa nini nafanya hivi? Na ibalance kwanza, then nitaisikiliza.
Maombi asikia, lakini
Sijatumia vipimo kwa sababu hapa sitengenezi delay. Hapa ninachokifanya natengeneza reverbs. Kwa hiyo reverbs nimemix kwenye vipande mbili. Kama isikiki fresh itaisogeza kidogo isikike, nipandisha juu kidogo. Usawa huwa frequency za 80 hapa tunasikiliza.
maombi asikia,
Mpaka hapo itakuwa tayari, then nitakuja kukata lile libezi lile, nitatumia Fab Filter. Sasa naweza nikatumia hii Fab Filter Pro 2, then nitakuja kama kawaida nita low cut, then nitashusha hapa chini, nitachagua kwenye 96. Nitasogea mpaka frequency za 500 hapa. Sasa hizi kwa wimbo wote itakuwa inafanya sawa.
maombi asikia, lakini maombi asikia, lakini
Shika.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye maombi asikia, lakini
Mpaka hapo nitakuwa nimemaliza kufanya mwangu wangu. Then nitakuja sasa hapa kumalizia. Kama nataka ichanue iwe na ile high ziwe kali, nitakuja kupandisha hapa juu. Then nitasikiliza inafaa.
maombi asikia, lakini Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye maombi asikia, lakini Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye maombi asikia, lakini Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye maombi asikia, lakini
Mpaka hapo nafikiri itakuwa inasikika design kama hiyo, kiasi kwamba ukizima hii itakuwa na sound hivi.
maombi asikia, lakini
Na tukiwasha,
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia.
tukizima,
Tukiomba kwa babaye maombi asikia, lakini
kiwasha, ya mpaka hapo tutakuwa tumemaliza zoezi letu la kufanya effect ya delay, ambayo hii tunasema sasa hapa tumetengeneza kitu kinaitwa reverbs. Hii reverbs kwa ajili ya kupata kale ka mwishilizo, kuijazia sauti yetu iwe soft lakini ijae. Sasa tunakuja hapa kwenye hii equalizer. Nataka nifanye equalizer ya mwisho kwenye sauti yangu ili niende kupata. Nitatumia air, nitatumia air hapa, yes. Nitakwenda kutumia kwanza Vocal 3 au nitatumia Vocal 4, Vocal 4 stereo nitatumia hii. Kwa nini nakwenda kutumia hii stereo? Nakwenda kutumia stereo kwa ajili ya kuifanya sauti yangu ichambuke.
vizuri. Baada ya kuhakikisha kila kitu
Maombi asikia, lakini Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babae, maombi asikia, lakini Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babae, maombi asikia, lakini
oh,
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babae, maombi asikia, lakini Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babae, maombi asikia, lakini
kuna noise.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babae, maombi asikia, lakini.
Hapo tutakuwa tumemaliza kufanya effect yetu kwenye solo yetu, itakuwa imekamilika. Tutakuja kuangalia jinsi ya kufanya usafi pamoja na kumalizia back vocal. Tutakutana kwenye somo linalofuata. Kwa heri.